Peoples, nilitamani kikombe hiki kiniepuke, nikijua mimi nina jambo langu kwa wananchi wangu, na ndio maana wengine mliopiga simu, kwa nini hujagombea mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, kila mkoa walinipigia simu, lakini niliwaambia huu ni muda wa kuonyesha utume kwa wananchi wangu. Nikiwa kiongozi wa kitaifa sitaweza kuwajibika jimboni kwangu. Wapo ambao hawakunielewa, wakasema Aida ukimwambia hili jambo haelewi. Walikuwa hawajui namna gani na itafakari Nkasi Kaskazini na watu walionipa heshima hii. Jukumu hili ni kubwa, nikipewa tena nafasi ya mwenyekiti wa BAWACHA Taifa ingewaacha nikabaki na mambo ya kitaifa. Lazima nifanye kazi ya utume kwenye jimbo langu. Hizo nafasi zipo tu kama Mungu alipanga, lakini wakati huu ni muda wa mimi kuwa karibu na wananchi wangu. Kwa hiyo kwenye kikao chetu cha juzi tumefikia makubaliano ya kwamba Sumbawanga tutaazimisha tarehe 2 mwezi wa 3 na Kilando tutaazimisha tarehe 4 mwezi wa 3. Sasa watu wa Sumbawanga wakatueleza, wakaniambia, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, sisi tutaenda kuwaona watoto yatima. Tukitoka kuwaona watoto yatima, basi tutakaa kidogo tunywe soda, tutaagana, maisha mengine yaendelee. Viongozi wa jimbo hili na wilaya wakasema sisi mwenyekiti wetu wa mkoa ndio mbunge wetu, tutawashawishi watu wa Namanyere kwamba watu wa Kilando walitoka kule wakaja Namanyere kwenye kongamano. Ni zamu ya watu wa Namanyere kutoka kwenda Kilando tukaazimisha siku ya wanawake. Na kweli jana wakati nimetoka Dodoma, nimefika tu nikafanya kikao na wanawake. Kile kikao tumemaliza usiku. Wanawake wa Namanyere kwa maana ya zile kata 5 bila hiana walisema ni zamu ya sisi kushuka Kilando. Peoples, nilitamani kikombe hiki kiniepuke, nikijua mimi nina jambo langu kwa wananchi wangu, na ndio maana wengine mliopiga simu, kwa nini hujagombea mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, kila mkoa walinipigia simu, lakini niliwaambia huu ni muda wa kuonyesha utume kwa wananchi wangu. Nikiwa kiongozi wa kitaifa sitaweza kuwajibika jimboni kwangu. Wapo ambao hawakunielewa, wakasema Aida ukimwambia hili jambo haelewi. Walikuwa hawajui namna gani na itafakari Nkasi Kaskazini na watu walionipa heshima hii. Jukumu hili ni kubwa, nikipewa tena nafasi ya mwenyekiti wa BAWACHA Taifa ingewaacha nikabaki na mambo ya kitaifa.